A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna Rasulillah. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja waltaja'a ilaykum. Faya laitana ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan adhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tumefikia siku ambazo ni siku za kuwa Imam Hussein ameshaondoka dunia. Hali za watu wake waweza ukatafakari na kuzihisi vile walivyokuwa baada ya hapo. Kuna masaibu mengi yalikuja baada ya hapo. Sasa mzigo wote baada ya hapo, baada ya kuuawa kwa Imamu, mzigo wote umerudi kwa Bibi Zainab na Imam Ali Zainul Abidin. Marhala nyingine tumeingia, marhala ya kwamba vita vinatofautiana. Huko nyuma vita vilikuwa vya upanga, sasa hivi vita ni vita vya ulimi na subira. Ndiyo pia kabla ya hapo kuwa Imam Hussein vita vilikuwa pia vya subira na upanga na ulimi pia ulikuwepo, lakini sasa ni vita vya ulimi vya kuthibitisha na kuonyesha yote yaliyotendeka katika siku ya Ashura. Mambo ambayo yalijiri ni vizuri kuyajua baada ya tukio la Karbala la Ashura. Mara nyingi wengi hukomea masaibu ya siku ya Ashura na mambo yanaishia pale, hawajui yale yaliyokuja baada yake. Tukielezea kwa mukhtasari mambo ambayo yaliyojiri kiasi fulani, jana tumeelezea yale yaliyofanyika kiasi fulani katika usiku mchana wa Ashura kuhusiana na farasi na kuchomwa kwa moto na kuporwa kwa mali na vitu na herena, vipuli vya kina mama na yale ambayo yalitokea usiku wa 11. Kabla ya kuelezea yaliyotokea katika siku ya 11 na 12 na 13, turudi katika siku hiyo ya 10. Kuna jambo jingine ambalo lilifanyika ambalo pia linafaa kujulikana na kuelezwa. Baada ya kuwa wameuawa watu hawa watukufu, walikuja, amri ilitolewa ya kwamba vichwa vyote vikatwe na vitenganishwe na viwiliwili vyao. Basi wale majeshi wakawa wataamrisha jambo hili, wakawa vichwa vikakatwa vyote, lakini kichwa cha Imam Hussein ndio kilikuwa cha kwanza kukatwa tu, kwa sababu ya kuwa yeye, wale watu walikuwa na hema mbili. Walipokuwa wakifariki Ansar, alikuwa na hema, alikuwa akiwaweka pale, na mili yao vichwa vilikuwa havijatenganishwa. Na pia Watu wa Ahlul Bait ambao walikuwa ni 17 pia vichwa vyao havikutenganishwa, kwani walikuwa wakichukuliwa na kuwekwa, ila tu watu wawili ndio miili yao haikukuwa kwenye sehemu ile ya hema, nao ni Ali Asghar au Abdullah Ar-Radhi ambaye alizikwa na baba yake nyuma ya hema, na Abbas, Abul Fadl Abbas ambaye alikataa kubebwa akabaki kando ya mto wa Furati. Sasa hawa ndio walibaki, lakini kichwa cha Imam Hussein kilikatwa kama tulivyosikia, huku bado roho haijamtoka. Kitendo kile walichofanya walipoambiwa kwamba wampumzishe salawatullahi alayhi, walikuja Shimri akatenda kitendo kile, akaketi kwenye kifua chake na kutenganisha kichwa chake kitukufu na mwili wake. Baada ya hapo walifanya nini? Kichwa kile, kulikuwa na amri ya kwamba Ubaidullah alisema ya kwamba baada tu ya kuuawa Imam Hussein, kichwa kile kipelekwe haraka huko Al-Kufa kabla ya kupelekwa katika Dimishk, mahali ambapo Yazid alikuwa. Sasa kwa hivyo akapatia jukumu mtu au watu wapeleke kichwa. Lakini kabla sijaelezea habari za kusafirishwa kichwa hiki, kuna mambo pia yalifanyika huko katika ardhi ya Karbala baada ya kuwa Imam Hussein ameuawa katika siku ile, baada ya kuwa wamewaua wale na hamasa zimewapanda. Omar ibn Saad walichaguliwa watu kama inavyoelezewa, watu 10 wakaulizwa ni nani ambao wako tayari kuikanyaga kanyaga mili hii na kuiharibu, yani kwamba iwe sawa na mchanga, kuiharibu kabisa kwa kupitisha farasi juu, ile zile kwato zake zikanyage mpaka kuwe zitaharibu. Basi watu 10 wakajitokeza. Hawa watu 10 wakijua kwamba watalipwa malipo. Watu hawa wao, ilipochunguza baada yake, inasemekana wote walikuwa wanazina, na wao walikuja baadaye kwa Ubaidullah wakisema sisi ndio tuliokanyaga kanyaga mili, lakini hata pia hawakupewa kilipo chao, malipo yao waliokuwa wakitarajia. Sasa kuna kisa kilitokea ya kwamba hii mili wakati ilipokuwa ikanyagwe, habari zilimfikia kina Bibi Zainab. Kuna huyu mwanamke ambaye alikuwa mtumishi wa Bibi Fatima Zahra alayha salam, ambaye alikuwa akiitwa Fidda, alikuwa pamoja nao, aliishi na Bibi Fatima. Baada yao kufariki, alibaki na familia Ahlul Bait na alikuwa pamoja na akina Bibi Zainab katika ardhi ya Karbala. Sasa yeye alizungumza na Bibi Zainab akamwambia, umesikia kwamba wanataka kufanya nini, kuikanyaga kanyaga mili na kuiharibu? Akasema ndiyo. Akasema nipatie ruhusa, kuna simba fulani ambaye nilimuona, na huyu simba niliwahi kukumbana naye siku fulani, tumuite tuzungumze naye aje awe atachunga mwili mtukufu wa Imam Hussein. Huyu mwanamke kuna wakati alikuwa katika tembea zake alikumbana na huyu simba. Simba yule yeye akazungumza na simba yule akamwambia, mimi ni mtumishi wa familia ya Ahlul Bait. Yule simba akamjibu na kuzungumza naye kwa lugha safi ya Kiarabu, na akawa amempatia heshima yake na wala hakumfanyia kibaya. Sasa ndio alikuwa anasema nimemuona katika maeneo haya huyo huyo simba. Sasa Bibi Zainab akamruhusu yule mwanamke akaenda akazungumza na yule simba. Sasa kilichofanyika ni kwamba wao walipokuwa wanakanyaga kanyaga kanyaga mili, ndio kuna mazungumzo ya kwamba Hasa ni mwili wa Imam Hussein peke yake uliokanyagwa au ni mili yote pia ilikanyagwa? Haya mazungumzo yapo, kuna wale wanasema hapana, ni mwili peke yake wa Imam Hussein au. Sasa wao lengo lao lilikuwa ni kukanyaga kanyaga na kufanya mchanga, yani mwili wake sawa na mchanga. Lakini huyu simba alitokezea akawazuia, wakawa wamekanyaga kiwango fulani, lakini hawakuweza kuangamiza mwili na kuumaliza, kwa sababu waliogopa simba. Yule kiongozi wao akawazuia, akasema ya kwamba muacheni nini, maadamu huyu yuko hapa hatujui nini atakapofanya. Basi simba akabaki pale na alikaa akimchunga mpaka asubuhi yake, mpaka kesho yake, na ndio sababu hawakuweza kufanya vibaya zaidi. Walimkanyaga lakini kwa kiwango fulani, hawakuweza kuharibu mwili wake, hata ingawa mwili wake pia ulikuwa umekatakatwa na ulikuwa umenini, una majeraha chungu nzima. Hicho ni kisa ambacho kinahusiana na kukanyagwa kanyagwa. Turudi kwenye kisa cha kichwa kitukufu. Kuna huyu ambaye anaitwa Khawli ibni Yazid al-Aslahi, nafikiri jina sifa yake ya mwisho, lakabu yake. Yeye kama baadhi ya riwaya zinaelezea kwamba walipatiwa jukumu akiwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Ibni Muslim, lakini kichunguza huko mbele Ibni Muslim haonekani, sijui alipotelea wapi katikati ya safari, sijaweza mimi kuweza kupata iliishia wapi, lakini aliyebaki na kichwa kitukufu ilikuwa ni Khawli ibn Yazid. Khawli alitoka tu baada ya kuwa Imam Hussein ameuawa, alichukua kichwa, lakini hakikutundikwa wakati huo, kilibebwa ndani ya mfuko na alitoka nacho akielekea huko Al-Kufa. Ubaidullah inaonekana yeye alikuwa katika mji wa Al-Kufa tangu kabla au muda mrefu. Yeye alipoenda alifika mji wa Al-Kufa, akaenda mpaka kwenye ikulu Darul Imara. Alipofika kwenye ikulu akakuta tayari, kwa vile ilikuwa ni jioni, akakuta tayari kumefungwa. Basi ikabidi abaki na kichwa kitukufu. Akatoka kwa sababu nyumbani kwake ilikuwa si mbali sana, akaenda na akafika nyumbani kwake na kichwa kile kitukufu. Sasa yeye alikuwa na wake wawili, kuna mwanamke mmoja mdogo na mkubwa. Huyu mwanamke mdogo alikuwa ni mwanamke anapenda dunia, anapenda mazuri, anapenda mapambo. Na yeye huyu Khawli alikuwa anampenda huyu mke wake zaidi, mdogo wake. Na kuna mke mkubwa ambaye alikuwa ni mu'min zaidi, alikuwa ni mpenzi wa Ahlul Bait. Sasa yeye alipokuja, ili wasijue ya kwamba amebeba kichwa kitukufu cha Imam Hussein, alienda kule jikoni, mahala ambapo kuna tanuri. Tanuri ndio sehemu ambayo moto walikuwa wakiwasha, alafu walikuwa wakiweka kwenye pembeni za tanuri ile wanapikia mkate. Hata siku hizi kuna sehemu zingine wanatumia njia hii, nchi za Waarabu, nchi za Wairani huwa wanapika na tanuri mkate. Sasa tanuri yeye akaificha ndani ya tanuri, akaficha kichwa kile pale. Basi walipokuwa wakikaa, mke wake alipokuwa ametoka, yule mke mdogo alikuwa amemwahidi atakuja na pesa, dhahabu na nini. Sasa alipokuja akawa anamuuliza, vipi, umekuja na pesa, hujakuja na kitu? Akawa anamwambia nimekuja na dhahabu na mali, yani kwa vile amekuja na kichwa, yani atapata pesa chungu nzima. Akawa anamwambia vile. Sasa yule mwanamke, bali hata wote wawili waliona kitu cha ajabu pale kwenye tanuri. Walipoangalia kulikuwa kuna nuru ilikuwa inatoka kutoka, yani nguzo ya nuru mpaka mbinguni. Sasa yule mwanamke akavutiwa, huyu mdogo akavutiwa, akataka kujua kuna nini. Kuingia, akaingia kwenye tanuri kuona hii nuru inatoka wapi. Kuingia akaona kuna kitu kimefungwa, kutoa akaona kichwa kitukufu. Basi akamuuliza yule nani mumewe, asema ni kitu gani hiki ambacho umekuja nacho? Ni kichwa cha nani hiki umetuletea hapa? Akamwambia, mimi nimekuletea dhahabu na fedha na nini, tutatajirika. Akamwambia, Watu wanakuja na fedha na mali, wewe unaniletea kichwa. Hiki kichwa cha nani? Ndio akamwambia hiki kichwa cha Imam Hussein. Toka wakati ule akachukizwa na mumewe na akamkimbia. Huyu bibi yake pia mwingine pia alipokuja, yeye alisikia, aliona nuru hivyo, na akawa anaona kuna ndege ambao wanazunguka kwenye nguzo hii ya nuru hii, alafu akawa anasikia wanawake wakilia na kuomboleza, na ndio akawa amejua ya kwamba huyu ni mwanawe Mtume, mwanawake Fatima Zahra alayha salam. Sasa huyu mtu kesho yake asubuhi kulipokucha, alichukua mzigo wake akaenda akijua kwamba ataenda kupata mali. Katika baadhi ya riwaya zinasema ya kwamba aliyemuua na aliyemkata kichwa sio Shimri, ni huyu Khawli, kama vile riwaya zingine zinasema yeye ndio aliyefanya kitendo hiki kiovu. Hata ingawa riwaya zilizo nyingi na zilizo mashuhuri ni kwamba Shimri ndio alifanya kitendo hiki. Sasa huyu Khawli akaenda mpaka kwenye Darul Imara akampata Ibn Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad, na akawa anajisifu na kujifakhiri akiwa amemletea kichwa kile pale. Akawa anasema ya kwamba, akasoma mashairi ya kwamba nimemuua mtu bora ambaye katika waliozaliwa hakuna mtu bora kama huyu, na maneno kama haya. Ubaidullah hakufurahishwa na mazungumzo haya, akakasirika kwa sababu anasifiwa mbele yake na pia anamvunja hadhi yake kwa sababu anaonyesha kwamba yeye ameua mtu mtukufu. Akamwambia, basi wewe ikiwa unajua ni mtukufu, kwa nini ulimuua? Akamwambia, wewe hakuna chochote utakachopata, hakuna malipo aliyopata. Lakini hawa wote, huyu na wote ambao waliofanya kiovu walilipizwa kisasi, kwa sababu kuna Mukhtar Athaqafi ambaye alikuja na akawaua wote ambao walioshiriki katika mauaji ya Imam Hussein, na tena kwa njia vile vile walivyofanya, wengi wao aliwaua kama vile walivyomuua, walivyofanya, ima kumuua Imam Hussein au mtoto au na wengine vile walivyofanya. Kwa hivyo walipata adhabu, na kuna wengine pia walipata adhabu kabla ya Mukhtar Athaqafi, adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakizipata. Sasa kile kichwa kikiwa pale katika nini, yeye huko Kufa, kichwa kile aliamrisha Ubaidullah kizungushwe sehemu zote, ili watu wapate, kwa madai yake, wapate funzo ya kwamba wasijaribu kumwasi na kumpinga Yazid ambaye ni wanayedai ni Amirul Mu'minin. Basi kilizungushwa kila mahali, na miongoni mwa mambo ambayo yalifanyika ni kwamba katika watu ambao walikuweko kuna Zaid ibn Arqam ambaye alikuwa ni katika maswahaba, alikuwa mzee. Aliuliza baada ya kuona kichwa kinafanyiwa vile na akiwa anakifanyia dharau, anachukua kijiti na kukipiga mdomo wake, akawa anapinga, akajua kwamba ni Imam Hussein ndio ameuawa. Akawa anauliza, akawa anamwambia kwamba je, unajua hiki mdomo huu ni mdomo gani? Huu ni mdomo ambaye Mtume alikuwa akifanya nini? Akiubusu. Huu ni mdomo ambao Bibi Fatima alikuwa akiubusu, na sifa kama hizi. Jambo hili lilimuudhi sana, hakutaka kusikia hivyo, na alitaka kummaliza Zaid ibn Arqam kutokana na jambo hili. Pia yeye kuna huyu Mukhtar Thaqafi, yeye kwa bahati mbaya alikuwa ametoka pia, alikuwa ni katika watu wa Al-Kufa na alikuwa ni mwanajeshi mpiganaji mzuri sana, mpanda farasi mzuri sana, na yeye ndiye ambaye Imam Hussein katika mazungumzo alikuwa akiwaambia kuna kijana wa kutoka Athaqafi ambaye yeye atawalipizia kisasi kwa yale ambayo mnayoyafanya. Basi yeye alikuwa akitoka siku za vita, alitaka kwenda kushiriki katika Karbala, lakini kwa bahati mbaya akashikwa na akatiwa ndani. Sasa alikuwa jela ya Ubaidullah ibn Ziyad. Akiwa jela, wakati walilipolete kichwa, huyo Ubaidullah alitaka kumuumiza na kumtisha, ndio akitoka jela asijaribu kufanya kitu ambacho kitakuwa ni cha kulipiza kisasi au cha kulete vita. Basi Akasema kwamba aletwe aonyeshwe kichwa kile cha Imam Hussein. Alipoletewa kichwa kile, kukiona, kukifungua na kukiona, alianguka na kupotewa na fahamu, hakujijua tena. Kipenzi chake Imam Hussein ndiyo huyu, kichwa chake tayari ashauawa. Alitaka kwenda kumtetea na hakuweza kufika. Basi baada ya kuwa ameamka na kupata fahamu, akamwambia, unaona kichwa hiki? Basi na wewe ujifunze ya kwamba ukicheza na sisi tutakufanya hivi. Yule ambaye alikuwa ni shujaa akasema ya kwamba nyinyi ambao mliofanya jambo hili nitawaua. Katika wote walioshiriki watu 300 nitawaua wote, nitawalipiza kisasi. Na hivyo ndivyo alivyofanya. Alifanikiwa na kulipiza kisasi cha wote ambao walioshiriki katika vita, katika kumuua Imam Hussein alayhi salam. Hapo hapo katika sehemu hiyo, kwa sababu kichwa kilikuwa kimeletwa kwenye ikulu, katika sehemu hiyo hiyo kuna mmoja ambaye alikuwa akiitwa Abdullah ibn Afif. Abdullah alikuwa pia ni katika masahaba, walikuwa nini, ameshiriki vita, na katika vita macho yake yalipotea, alikuwa ni kipofu, na mara nyingi alikuwa akitegemea binti yake ndio akimwonyesha. Aliposikia ya kwamba ni Imam Hussein ambaye amefanyiwa vile, basi alisimama na kuanza kulaani akina Yazidi na kikundi hili. Basi Ubaidullah kwa uchungu wa mambo haya akataka ashikwe auliwe, lakini watu akaweza kuhepa na kukimbia watu wake ambao walikuwa ni Azdi Afif, yani Abdullah ibn Afif al-Azdi, yani katika kabila la Azdi. Sasa wale walikuwepo wakamsaidia na wakaweza kumtoa, akatoka kufika njiani, na wale askari wakaamrishwa kwamba mfuate, muhakikishe mmemshika na mmemleta au ameuliwa. Lakini njiani kukatokea pia makabila mengine mawili matatu, wakaingia na wakawa wanamsaidia vita, kukawa vita vikali. Yule Afif au Abdullah ibn Afif akaweza kukimbia na kuingia mpaka kwenye nyumba yake. Sasa vita vikaendelea, askari wa Ubaidullah wakawa wamewashinda wale na wakawamaliza. Ikabaki sasa yeye Abdullah yupo kule ndani, wakaingia wakapigana mpaka kuingia kwenye nyumba yake. Yeye na ni kipofu, alikuwa hawezi, haoni, alikuwa akitegemea binti yake. Yeye ndio alikuwa akimwambia wanakuja kwa upande wa kulia, anakuja anapigana upande huu, wanakuja upande wa kushoto, anajaribu kupigana, lakini mwishowe walikuja wakamweza na wakawa wamemshika, wakampeleka mpaka kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Na alipopelekwa kule wakawa wanazungumza na huyu anamtusi na kuzungumza mabaya. Yeye huyo Afif, Abdullah ibn Afif akawa anasema ya kwamba nashukuru, nilikuwa naona nimezeeka na nilikuwa natamani angalau siku moja nikitoka duniani nitoke kama nikuwa shahidi, na nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu aniondoe kwa kupitia mtu ambaye ni mwovu kabisa, na naona alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenifikishia dua yangu, sasa hivi natoka nikiwa shahidi. Sasa baadaye ndio aliuawa akafa shahidi. Hawa ni wale ambao walishiriki, walikufa katika njia ya Imam Hussein baada tu ya Imam Hussein. Sasa turudi kidogo nyuma, ni kwamba siku ya 11 baada ya kuwa kina Bibi Zainab wamekesha katika shida, mateso na yote ambayo waliyapata, na yeye aliweza kuwakusanya watoto na yeye ndio alibeba jukumu. Basi baada ya dhuhuri ya siku ya 11 walikusanywa ili kwenda kupelekwa mpaka Al-Kufa, kisha kutoka Al-Kufa watapelekwa mpaka Damascus. Walipokuwa wakitolewa, na kabla ya hapo mchana wake, kabla ya hapo kama tulivyokuwa tumeelezea, vichwa viligawanywa kwenye makabila. Kabila hili likachukua vichwa viwili, vingine vitatu, kila moja, na ikabaki kabila moja kama tulivyoelezea, likawa halina kichwa. Na ugomvi ule kama tulivyosema, Harmala ndio alimaliza Ikhtilafu hii alienda na kuchukua nini, kuchimbua kaburi la mtoto Abdullah Ar-Radhi na kukata kichwa chake na kuwapatia, na akawa kwa njia hii akawa ametuliza. Lakini mtoto mdogo kichwa chake ambacho kilikuwa hakina uwezo wa kuchomwa na kudungwa kwenye mkuki, basi walikifunga juu. Bibi Zainab walitolewa huku wamefungwa, wanawake wakawa wamewekwa juu ya ngamia na walikuwa hawana tandio za kukalia juu ya nini ya ngamia, na wala huku hawana kitu cha kufinika juu ya vichwa vyao. Vichwa vyao vilikuwa havina vitambaa, havina tandio, na pia juu yake kawaida kuna kitu ambacho huwa kinatengezwa kwa mtu ambaye hasa wanawake hutengezewa juu ya ngamia kitu ili kiweze kuwafunika kutokana na jua. Walikuwa hawana hicho pia. Walipolazimishwa kupanda juu ya farasi, juu ya ngamia, watu wote Bibi Zainab ndio alikuwa akiwapandisha mpaka ikawa yeye wa mwisho. Siku zote Abul Fadhl Abbas ndio alikuwa anampandisha. Nani atampandisha? Alibaki hana mtu wa kumpandisha. Bibi Zainab wakati huo ndio akamkumbuka Abul Fadhl Abbas. Imam Ali Zainul Abidin naye pamoja na ugonjwa wake walimwekelea kwenye shingo lake kitu kinachoitwa jamia. Jamia ni mbao au chuma ambayo huwekwa kwenye shingo, inafunga shingo na mikono inaingizwa ndani, inafungwa kiasi kwamba mtu hawezi kutaharuki. Kwenye miguu amefungwa minyororo. Hii ndio ilikuwa hali ya Imam katika kuondoka kwao. Basi wakawa ni wenye kusafirishwa, wakawa watapitishwa karibu na maiti za hawa watukufu. Walipofika karibu na maiti ya Imam Hussein, Bibi Zainab alipoona mwili wake, Fatima Saghira pia alipoona mwili wa baba yake, wakajiangusha kutoka juu ya ngamia na kuangukia kwenye mwili mtukufu wa Imam Hussein alayhi salam. Bibi Zainab akawa anaita, analia kwa maneno mazito ambayo yaliwafanya hata maadui kulia, maneno ambayo yalikuwa yanachoma, maneno ambayo yalikuwa yanaumiza. Fatima Saghira, Sukaina, Umm Kulthum, ilikuwa ni msiba mwingine ambao walikuwa umetokea, kilio wakimuona baba yake bila kichwa na huku wanamwaga. Bibi Zainab kilio chake kiliwafanya hata wanyama wakawa wanatoa machozi. Wanyama wakiangaliwa walikuwa na machozi na watoka kutokana na maneno mazito. Bibi Zainab akizungumza na babu yake, akizungumza na mama yake, akizungumza na baba yake, kwa hali zile walizokuwa nazo zilikuwa ni za kuumiza, kusikitisha. Ilikuwa ni wakati wa kutengana. Hakuna wakati mgumu kama huu ya kwamba mtu sasa unaachana naye, unapelekwa sehemu nyingine, huoni, unamwacha mwili wake uko juu ya ardhi, unaungua na jua, umejaa madamu, umejaa mchanga, vumbi. Ndio hali ilikuwa Imam Hussein alayhi salam. Ndio hivi wanawaacha. Basi walilazimishwa na viboko na bakora kurudi na kuendelea na safari yao. Bibi Zainab yeye alipigwa toka usiku, toka mchana ule wa Ashura, mpaka mwili wake, mgongo wake ukawa umekuwa mweusi. Yeye ndio alikuwa anavumilia, anastahamili yote, kwa sababu wanawake wakikimbizwa, wakitaka kupigwa, walikuwa wakija wanabaki wanajisitiri na Bibi Zainab. Watoto pia walikijisitiri na Bibi Zainab. Viboko vikija vinampata yeye. Yeye ndio alikuwa akibeba machungu ya wote, Bibi Zainab wa Zainaba. Hii ndio ilikuwa hali ambayo aliyokuwa nayo. Tarehe 11 wakaondoka mpaka kufika, walipofika Al-Kufa, katika mji wa Al-Kufa walifika usiku jioni. Basi ikawa kwa vile hawawezi kuingia Pembezoni mwa Al-Kufa, hema zao zikasimamishwa hapo, wakawekwa. Watu wa Al-Kufa walikuwa wameambiwa ya kwamba kuna watu ambao ni waasi wamekuja, wako njiani. Basi wakaambiwa kwamba ni sherehe. Basi watu walipika vyakula vizuri usiku huo, wakawaletea wale majeshi vyakula, nyama, nini, vyakula vitamu, wakalishwa wale majeshi. Lakini akina Bibi Zainab walibaki usiku, harufu nzuri ya vyakula inawapata, lakini hawakupewa, pamoja na watoto wadogo, njaa, chakula kizuri kinatokea. Hali hiyo ndio ilikuwa hali yao. Basi walilala hapo. Siku ya pili ikawa ni siku ya kuingia ndani kirasmi. Ilikuwa watu wote wameamrishwa na Ubaidullah ya kwamba mjitayarishe, kuna waasi ambao tumewaua na wataingia. Watu waliambiwa wavae, nchi ikawa au mji ukawa umepambwa, watu wakawa wanavaa nguo nzuri, lakini wale waliojua walikuwa wamevaa nguo za huzuni. Sasa ikawa kuna wale ambao wako katika hali hii na wengi wao ni wale ambao hawajui hali za kina Bibi Zainab. Watu waliambiwa msije kama mmebeba silaha, kwa sababu ni sherehe, kwa ajili alikuwa akihofia kusije kukawa na mapinduzi na hali kubadilika. Watu walikuja hivyo na askari wakajazwa kila mahali, wengi sana, kila kona, wakichunga nchi kusije kukatokea chochote. Sasa wakiwa katika hali ya kupitishwa, akina Bibi Zainab bila tandio za kichwa, watu wanawaangalia. Ummu Kulthum akakasirika, akawa anasema ya kwamba hamuoni haya, mnaangalia watoto mabanati wa Mtume, ni dhambi hii, msituangalie. Mbona mnatuangalia bila hijabu na nyinyi sio katika maharimu wetu? Basi wanawake wengine walipofahamu ya kwamba hao ni kizazi cha Mtume, wakapatwa na mshtuko na wakawa wanakimbilia kuwasaidia. Kuna wanawake ambao walikuwa juu ya nyumba za ghorofa huko, walipoona hivyo wakawa wanawarushia na kuwapelekea nini, tandio. Hapo ndio wakapata tandio za kuweza kujisitiri, kwa sababu nguo zao zilikuwa ni fupi na huku walikuwa pia hawana vitambaa. Wakizungumza wanasema, nyinyi mnalia nini na nyinyi wenyewe ndio mmetuua? Wale ambao walikuwa wakilia, nyinyi wenyewe ndio mmetufanya hivi, tumekufa, tumeuliwa, kwa nini mnalia? Basi wakapelekwa mpaka kwenye ikulu. Walipopelekwa kwenye ikulu, basi Ubaidullah huku na kichwa kile wakiwa nacho anakifanyia dharau, kuwaumiza. Mwanzo alipomuona Zainab hakumtambua kutokana na hali zake, nguo zile, akauliza huyu ni nani? Akasema mimi ndio Zainab. Akawa anasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewafedhehesha. Bibi Zainab akasema ya kwamba nyinyi Mwenyezi Mungu anawafedhehesha wale ambao ni mafasiki. Alafu akawa anasema Mwenyezi Mungu ambaye amemwangamiza huyu fasiki au muovu. Bibi Zainab ndio akasema alhamdulillah, sisi sikuona ila jamila, sikuona ila mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alipomuona Ali Zainul Abidin akawa anasema huyu ni nani? Akasema ya kwamba mimi ni Ali ibn al-Hussein. Akasema ya kwamba na si ya kwamba aliuliwa Husaini na nini Ali ibn al-Hussein si aliuliwa na Mwenyezi Mungu? Akamwambia hapana, mimi nilikuwa na ndugu yangu mkubwa alikuwa akiitwa Ali Akbar, na watu ndio walimuua, sio Mwenyezi Mungu. Yule mtu alitaka kummaliza kutokana na nini? Bibi Zainab akaja mbele na kuzuia, akasema mmetuua sana, tosha kabisa, mkitaka kumuua basi mimi mniue kwanza. Basi ikawa hakuweza, akaona haya. Basi siku ile wakaingizwa jela na wakafungiwa jela. Jela hii walikaa, na ilikuwa kuna mtu ambaye alitumwa kutoka Al-Kufa aende kumjulisha Yazid, alafu ndio aweze arudi tena na habari ya kwamba kifanywe nini ndio waweze kusafirishwa kwenda Al-Kufa. Sasa walikaa siku kadhaa huko, hata ingawa kulikuwa kuna watu walikuwa wakifuatilia, na vile walikuwa kwenye jela.
Walikuwa chochote kinachofanyika walikuwa wanatupa jiwe huku wameandika barua kumtupia Imam Zainul Abidin aweze kujua kinachoendelea. Habari nyingine ni kuhusu tarehe 13. Siku ya 13 ndiyo siku ambayo ilikuwa ni siku ya mazishi ya Imam Hussein. Imam Hussein alayhi salam, kwa muda wa siku 3 mwili wake umekaa chini ya jua ukiungua, hakufanyiwa mazishi. Wale walishughulika wakazika watu wao, lakini hawakuzika majeshi ya nani? Ya Imam Hussein na watu wake, yani kwamba walikuwa ni watu hawafai. Basi kitu kilichotokea ni kwamba watu wakipita waliokuwa wakiishi, kulikuwa kuna kijiji ambacho kilikuwa pale cha Bani Asad katika maeneo yanaitwa Ghadhiria. Ghadhiria ni karibu tu na Al-Karbal. Sasa wale Banu Asad walikuwa pale, na kuna wakati huyu Habib ibn Madhahir aliwahi katika siku zile za mwanzo alitaka kuwachukua wao waje wamnusuru Imam Hussein, lakini alipoenda akazungumza nao, walipotaka kuja wakawa wamezuiwa na jeshi na hawakuweza kuingia, wakarudi, wakazuiwa na wakaweza kurudi. Sasa hawakuweza kushiriki. Sasa katika kupitapita, wanawake walikuja na wakawa wameona mili hii vile ilivyokuwa. Basi wakawa wanasema hatuwezi kuzika, inabidi turudi tukawatafute waume zetu tukawaambie. Wakarudi wakawaambia wanawake, wanaume wakawa wanaogopa, wanasema ya kwamba tuweza tukaenda hivi, lakini ikatokezea wale wakarudi tena wakatupata tukifanya vile, walikuwa na hofu. Basi wanawake wakasema sisi tutafanyaje? Hatuwezi kwenda, na tutamjibu vipi Mtume sallallahu alaihi wa ali? Tutamjibu vipi Imam Ali? Tutamjibu vipi Fatima Zahra? Watu wake wamebaki hivi, inafaa tuende kuwazika na tuwasitiri. Basi wakatoa fikra, wakasema ya kwamba basi tufanye hivi, tuende tujitayarishe kuzika, na mtu mmoja tumweke akiwa akichunguza kama jasusi, akiona mtu anakuja atujulishe, ili tuwe tayari tusije tukapatikana. Basi ikawa ndivyo walivyofanya, wakakubaliana, wakaenda wakaanza kujitayarisha kufanya kuzika. Lakini swali likawa sasa, huu mwili ni wa nani? Huu mwili hatujui mwili hii ni ya nani. Sasa kesho tukishazika tutasema fulani tuliyemzika alikuwa yuko wapi, tumemzika wapi mwili wake? Hapo ni wakawa wameshindwa. Basi katika nini, wakaenda katika vile wakakuta mwili wa Imam Hussein uko kando na mili hii mingine. Hasa kitu ambacho ni cha kuumiza ni kwamba mwili wa Imam Hussein, bali inasemekana katika baadhi ya riwaya ni kwamba mili yote ilikuwa imenyang'anywa nguo zao, yani mili ilikuwa haina nguo. Na dalili pia ni kuongeza ni kwa sababu inasemekana, na unajua kawaida shahidi akifariki anazikwa na nguo zake, lakini wale inasemekana walivishwa sanda katika baadhi ya riwaya ya kwamba walivishwa sanda na kuonyesha basi walikuwa hawana nguo, ndio sababu wavishwa sanda. Sasa Imam Hussein ina vile alivyokuwa, alikuwa mwili wake alikuwa amelala kwa upande wa tumbo, na pia kwa sababu pia kichwa vile kilikatwa kwa upande wa nyuma, sio kama vile mnyama pia huchinjwa kwa maumivu zaidi kwenye kishogo. Alafu kuongeza, alikuwa nguo zake alizobaki nazo ilikuwa ni nuru Mwenyezi Mungu alimpatia. Nuru ndio ilimfanya watu wakawa hawawezi kuona mwili wake, lakini ndio wanajua ya kwamba hana nguo, lakini nuru inazuia, hawawezi kumuona mwili wake. Sasa akawa nini? Wao wakaenda kwa imamu, wakawa wanajaribu kumuinua ndio waweze kumzika, lakini watu wangapi? Kila mmoja anayejaribu, hakuna ambaye aliweza kuusongesha mwili ule. Wakashindwa, kwani mwili una nini? Sio kawaida, hakuna mwili hausongi kabisa. Basi wakasema tujaribu wengine, lakini katika hali ile wakaona yule kuna mtu ambaye amekuja, alikuwa kwenye farasi na huku alikuwa amefunika uso wake kama kawaida Waarabu wanapotaka wasijulikana, na ilikuwa si kitu cha ajabu, Mtu hataki kujulikana, alikuwa anafinika uso wake nusu, vile mnavyosema kama ninja, ili asiweze kujulikana. Basi akaona mtu amekuja, wakaacha shughuli zao. Hata ule jasusi wao ambaye hakuweza kujua ya kwamba kuna mtu alimshtukia tayari ashafika, hakuweza kuwajulisha. Basi imamu alipofika pale, wakaona ya kwamba ametoka kwenye farasi na akawa amekaa kama mtu hali ya rukuu, akaenda kwenye mwili wa Imam Hussein, alafu akajiangusha na akawa analia kiasi kwamba kitambaa chake kile kikawa kimeloa, akawa analia sana na kumbusu. Kisha baadaye ndio akawageukia akawauliza, nyinyi mnafanya nini hapa? Wakawa wanasema jina na tafarraj, si tumekuja tu kufanya ushabiki, kujionea tu. Akawaambia hapana, hali yenu vile ilivyo sio kuja kujionea, nyinyi mmekuja kufanya kitu. Ndio akawatuliza akawaambia yeye ni nani. Basi ndio wakasema ya kwamba sisi tumekuja tunataka kumzika, lakini hatujui nani ndio nani. Basi akawa yeye ndio anafanya shughuli hizi akiwaelezea. Akawa mwanzo akaenda kwa wale Ansar akawatenganisha, akawaambia kwamba chimbeni hapa, akawachorea, alafu wakachimba, alafu mili yote ya wale Ansar wakawekwa pamoja. Na pia kwa sababu mili yao, hata tukienda kule Karbala tuona sehemu ambayo wamezikwa ni sehemu ndogo, mili yao kwa sababu ilikuwa imekatika katika na nini, walikusanywa kwa pamoja. Lakini katika Ansar mmoja akatenganishwa akawekwa kando, naye ni Habib ibn Madhahir. Akasema hapana, huyu awekwe sehemu fulani. Yeye akawekwa. Sasa hivi tukienda huko, kaburi lake lipo juu kidogo karibu na kichwa cha Imam Hussein, upande wa juu kwa masafa kidogo, na hao wengine Ansar wamewekwa chini huku karibu na miguu ya Imam Hussein. Na pia akawachorea sehemu nyingine wale maswahaba karibu tu pembeni mwa Ansar, wakawekwa Banu Hashim au watu wa Ahlul Bait wale 17 wakazikwa pamoja naye. Alafu kisha ikabaki ni Imam Hussein alayhi salam. Sasa akaja akawa anasema kwamba huyu sasa ndio azikwe. Sasa kuna kauli ambayo ipo ya kwamba, kauli mbili inasema ya kwamba aliwachorea alafu wakachimba, alafu ndio Imam Hussein akazikwa pale. Lakini kauli ya pili inasema ya kwamba hapana, kitu ambacho kilifanyika ni kwamba kaburi pale kulikuwa alisongeshwa mwili wake kidogo, na ikawa kuna kaburi limechimbwa tayari, alikuwa hana haja ya kuchimba kaburi. Mfano wa baba yake Imam Ali alayhi salam, ambaye yeye walipoenda kumzika Imam Hassan na Imam Hussein, waliambiwa na baba yake ya kwamba nyinyi msikae mbele ya jeneza, malaika watakuwa mbele na mahala watakonisimamisha hapo ndipo nitakapozikwa. Basi walikuwa hawaonekani malaika, basi walienda Imam Hussein na wafuasi wao wa Imam Ali mpaka kufika sehemu hiyo ambayo Imam Ali amezikwa. Alafu iliposimama kando yake waliona ya kwamba kaburi limechimbwa na lilikuwa limetayarishwa na Nabii Nuh, na walipoangalia ndani imeandikwa hadha madakhalahu Nuh li akhihi Amirul Mu'minin au Ali ibn Abi Talib. Hii ni kaburi ambayo aliiandaa Nuhu kwa ndugu yake ambaye ni Ali ibn Abi Talib. Sasa ilikuwa imetayarishwa na Nuhu, na kaburi la Nuhu liko hapo pia vile vile, kaburi la Adam pia vile vile liko hapo. Sasa kaburi lilikuwa limeandaliwa pia la Imam Hussein na alizikwa pale. Sasa Imam Hussein alipotaka kumbeba Imam Zainul Abidin alisema mimi, akamwambia msinisaidie, mimi mwenyewe nitabeba. Wakasema sisi tumejaribu kubeba mwili huu watu wengi, wewe utawezaje peke yako? Akasema kwamba mimi kuna watu ambao wanaonisaidia hamwaoni. Na kweli wakabeba mwili ule na ukawa umewekwa kwenye nini, kwenye kaburi lake salawatullahi alayhi. Alafu Ali Akbar naye akazikwa kwenye miguu ya Imam Hussein, na huyo Abdullah Ar-Radhi akawekwa kwenye kifua cha baba yake. Hao wote wanazikwa bila vichwa, vichwa haviko, vimebaki huko pamoja na wale wengine maadui. Sasa walipomaliza, Imam Zainul Abidin akauliza, tumemaliza, kuna mwingine ambaye amebaki? Wakasema kwamba kuna mmoja ambaye yuko huko karibu na Furat, hapo karibu na Furat kuna mmoja ambaye tumeenda, lakini hali yake ni ya kusikitisha. Wanasema kwamba tulijaribu, kila tukijaribu kuinua mwili wake vipande vilikuwa vikimwagika, yani kwa sababu alikuwa amekatakatwa vipande. Sasa walishindwa kuinua mwili wake kutokana na hali hii ambayo alikuwa yuko nayo ya kukatakatwa. Hii ndio ilikuwa hali ya Abul Fadhl Abbas. Basi ikafika mahali ambapo Abul Imam Hussein akasema kwamba twendeni tukamzike. Akauliza, akawaambia leteni jamvi. Basi akawachorea, alafu wakachimba kaburi, alafu viungo vile wakavichukua, alafu wakaviweka kwenye jamvi, alafu polepole ndio wakavipeleka wakaviweka kwenye kaburi wa Abbasa salawatullahi alayhi. Hivyo ndivyo walivyokuwa. Na kuna hali ya mwisho ambayo ilikuwa ya kusikitisha. Kabla ya kumzika Imam Hussein, baada ya kuwa ameingiza mwili wake, Imam Hussein, Imam Ali Zainul Abidin alionekana huku ameenda akainama chini, alafu akachukua kitu, alafu akaja nacho. Kitu hiki kilikuwa nini? Kilikuwa ni kidole cha Imam Hussein alayhi salam. Kidole hiki kilikuwaje mpaka imamu alikuwa hana kidole, kimeendaje huku? Siku ile watu baada ya kuwa wamempora tu, baada ya kuwa Imam Hussein amemuua na kumpora, walimaliza kila kitu. Kuna mmoja ambaye alikuja usiku akaenda kutafuta kama kuna kitu ambacho kimebaki aweza kupora, basi hakupata ila pete ya Imam Hussein alayhi salam ambayo ilikuwa mkononi. Kwenye giza akawa anavuta pete ile haitoki. Alifanya nini? Akatoa kisu chake kwenye mwili wa Imam Hussein, alafu akakata kidole chake ili aweze kutoka na pete. Basi akakitoa kidole kile akakitenganisha, alafu akachukua pete ya Imam Hussein. Na ndio sababu Ali Zainul Abidin alijua ya kwamba Imam hana kidole, kwa sababu aliona mkono wake ulikuwa huna kidole. Akatoka, alafu akakitafuta akakipata. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.